Maeneo matatu. Haya basi.
Ngeresi, piga picha, piga picha, piga picha, piga.
Anatetea Obama hapo. Yeye mwenyewe ataelezea Obama nini.
80
80 sawa na tani ngapi?
80 mpaka 120 hapo.
Tani ngapi?
Naam.
Metric tani ngapi?
Ya metric ton mpaka nani metric ton 12.
Basi unajua kasema kwamba kwa eka moja inatoa tani 10, tani 16.
Ya 10 10 12.
Ah, ndio nilikuwa nasema tumemwona Obama hapa.
Yes.
Mimi nimemuuliza huyu bwana, eka moja inatoa tani ngapi mbegu aina ya Obama? Anasema inatoa gunia 80, gunia 80. Gunia moja ni kilo ngapi?
Kilo 100.
Kilo 100. Maana yake ni around tani ngapi?
Kilo moja ni 0.8. 0.8. 0.8. Kwani nani ni tani
Sasa hii na hii tofauti yake kwa. Magari zote
ya ni aina moja. Kwa kuwa hizi hapa zilizalishwa kwa nani kama mbegu. Kwa hiyo ndio maana unakuta size yake ni ndogo. Lakini kwa ajili ya chakula. Kuuza chips. Ya chips. Yes. Karibuni, karibuni muone.
kwa hiyo hii na hii ni mbegu moja. Sakita.
Sasa analeta tani 16.
Unaweza ukapaka, yes.
Yaani hii ni multipurpose.
Yes.
Kupikia,
Sasa mzee, unaingia jikoni unachukua chupa kama hili hapa unaanza kujipaka hivi.
unajipaka afu unapika kwanza. Ukishapika afu unapaka.
Unaweza kupikia, unaweza kupaka.
Yaani kwa kifupi ni kwamba mimi nataka shauri pamoja. Ya kupikia tengenezeni, tafuteni packaging yake nzuri, na ile ya kupaka ya tengenezeni packaging yake nzuri, au sio? Msifanye kama sisi zamani wakati tunakuwa hakuna mafuta, tulikuwa tunachukua sabuni. Unajua sabuni? Unaweka maji kidogo unapaka hiyo. Tulikuwa tunang'aa.
Hiyo unaoga.
Hiyo hiyo unaoga hiyo unapaka hiyo na nini? Bwana. Au sio?
Hiyo imeandikwa kupikia, kuipaka mwilini, kufanyia massage, kurutubisha nywele, kuimarisha afya, kuimarisha ngozi, kutibu miguu kuwaka moto, kufa ganzi, kutibu mtu sasa, kutibu mtu aliyepooza, kuzibua mishipa ya fahamu.
Mafuta kama mwarobaini.
Haya, asante sana.
Yaani shukrani sana.
Shukrani.
Haya, wewe ndo mama mpishi wa vitu hivyo?
Ndio, mimi ndio mkulima.
Wewe ndo mkulima?
Ndio, na ni msindikaji wa zao la soya. Unajua hii ni nyama ya soya.
Na hii nini? Nyama ya soya. Hebu ngoja kwanza hapo.
Ndio.
Hebu tusimame kidogo. Soya anatoa nyama tena nao?
Ndio. Ni kwamba hivi, yani mtu amezoea kuiona soya kama soya, lakini mimi nimeamua kuongeza thamani hili zao la soya ili mtu aweze kuiona vizuri. Kwa mfano hapa tuna viungo vya chai vya zao la soya, lakini hii soya mtu anaweza akauza soya kama soya, lakini akaweza kuuza soya ambayo imebanguliwa, kwa sababu hii soya huwezi ukaitumia ikiwa hivyo, lazima uibangue. Na hapa Mbeya watu wamepata elimu hii vizuri, wameipenda na wako tayari kulima, na nimepata watu wengi sana wakulima ambao mwakani wanaweza kulima soya. Ndio.
Mna wangapi mpaka sasa?
Sasa hivi na wakulima kama 100 na kitu ambao nimechukua na mawasiliano.
Wewe mwenyewe unavyoonekana unapaka mafuta ya soya.
Napaka mafuta ya soya, ndio maana sura yangu unaona na zawadi.
Piga picha, piga picha Ngeresi.
Hii soya.
Ngeresi, piga picha.
Na wewe unanipa hii?
Ngeresi, piga picha, piga zawadi.
Sasa hii sasa ndio tunaenda kupaka kunywa.
Piga picha, napokea zawadi.
Unaamua mwenyewe.
Ah, sana.
Haya, asante. Yaani ni wewe utakapokuwa kwenye mazingira kama mtu akuoga.
Huwezi kupiga. Mimi napiga na rekodi. Unapiga hapo bwana. Maana lazima ikate.
No, sio kweli. Unapiga hapa. Hebu ngoja, tuna rekodi. Ngoja kwenye track back ya picha.
Lazima ikate.
Bado ya tunabidi uiseti.
Achana na mwanasiasa wetu wewe. Njoo Chalinze kule. Au sio? Wewe njoo Chalinze mimi nitazungumza. Nakuwekea utaratibu mmoja mzuri hivi. Wewe umejifunza wapi?
Tunashirikiana na kampuni ya Mbeya ambao wanaleta mafunzo kuwezesha wajasiriamali wadogo wadogo kupata mafunzo. Kwa hiyo tuko sambamba na kiwanda cha
Karibu. Hapa tuna mchele joto. Unaitwa mchele joto, ndio.
Mchele joto. Kwa nini mchele joto?
Huu ni mchele ambao una virutubisho kwa wingi, huongeza kiwango cha fati pamoja na kiwango cha protini, kiasi kwamba unafaa hata mtu mwenye kisukari. Huu mchele unapoandaliwa unachemshwa pamoja mpunga kama mpunga. Kwa hiyo kwenye mpunga kuna danda.
Ndio umeandika sanda kati ya
Naomba wananchi kwa upande wenu, kila mmoja ahakikishe ana bima yake ya afya, bima ambayo unainunua mara moja tu kwa mwaka. Unapovuna mahindi ukirudi NFRA, toa kiwango kilichowekwa, nunua bima yako na mama na watoto. Mwaka mzima mtatibiwa kwa bima yenu hiyo. Usiponunua bima, maradhi hayana salamu. Sawa, vipimo vyote vinabebwa ndani ya bima. Kwa niombe sana uongozi wa mkoa na wilaya zote kuhamasisha.
Naitwa Mary Kigalu, nafanya kazi taasisi ya SAGCOT Kongani ya Mbarali, ndo nasimamia kongani hii. Sisi SAGCOT tunafanya kazi kwa ubia baina ya sekta binafsi na sekta ya umma. Na katika maonyesho haya ya Nane Nane tumeweza kuwakutanisha wadau wetu walioweza kujitokeza katika eneo linaitwa SAGCOT Square. Katika eneo hili, licha ya kwamba wadau wetu waliweza kuonyesha bidhaa mbalimbali, pia tulikuwa na kliniki ya kilimo ambapo tulikuwa tunatoa mafunzo kwa vipengele mbalimbali vya kilimo, ikiwemo namna ya kufanya kilimo bora na cha kisasa, utambuzi wa bidhaa, kufanya biashara kidigitali, lakini pia tuliweza kuwapa mafunzo ya namna ya kufanya biashara kama wajasiriamali wanaoongeza thamani kwenye bidhaa za kilimo. Na kliniki yetu iliweza kuhudhuriwa na watu takribani 300 ambao wengi walikuwa ni vijana, kwa hiyo tunafurahi sana, mwitikio ulikuwa mzuri. Lakini licha ya hivyo, maonyesho ya Nane Nane mwaka huu tuliweza kutembelewa na viongozi mbalimbali ikiwemo mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Mtaka, lakini leo pia tumeweza kutembelewa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye alifunga maonyesho haya. Tumepata ushauri mbalimbali kutoka kwa viongozi, ikiwemo kwanza bidhaa zetu tuweze kuboresha vifungashio, kwamba bidhaa za kupaka na za kutumia jikoni viwe na vifungashio tofauti ingawa ni bidhaa moja. Hii tumeipokea chanya kabisa na tutaifanyia kazi. Lakini pia Mheshimiwa Mtaka aliweza kutuhamasisha na kutushauri tuweze kuwanadi zaidi wadau wetu, na hii tumeona kwamba italeta tija kabisa kwa shughuli zetu, kwa sababu wadau wetu wanavyotambulika ndipo taasisi yetu pia itaweza kutambulika, na pia itaweza kuleta fursa mbalimbali katika sekta ya kilimo na ufugaji. Tunashukuru kwamba mwitikio wa vijana katika maonyesho hayo ulikuwa mzuri. Tulikuwa na mabanda matatu ambayo yalijazwa na vijana wasiopungua 25 ambao walikuwa wanauza bidhaa mbalimbali zinazotokanazo na kilimo. Kwa hiyo hawa vijana kazi yao kubwa ni kuongeza thamani katika mazao ya kilimo na kuuza. Kwa hiyo mwitikio wao kuja kuonyesha bidhaa katika SAGCOT Square unaonyesha kwamba tuna mahusiano vizuri na vijana, lakini pia kwamba SAGCOT ni taasisi ambayo inahusika sana katika kupunguza utegemezi wa vijana katika jamii. Tulikuwa na wadau wengi katika SAGCOT Square, tulikuwa na SNV ambaye naye pia alileta wadau wengine kama Isowelu Amcos na East African Foods, lakini pia tulikuwa tuna wadau wa pembejeo na wauza mbegu kama Yara na Seedco. Tulikuwa na wauzaji wa mbegu pia za viazi HZPC. Tukawa na wadau wa miradi mbalimbali, miradi ya Feed the Future, Kilimo Tija, wakiwa na wajasiriamali ambao walikuwa nao pia wanauza bidhaa zinazotokana na kilimo.